Wa mahindi wakatabasamu baada ya waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa kuwaelekeza kwenye hifadhi za nafaka kuanzia siku ya Jumatatu kupata malipo yao. Jumla ya shilingi bilioni 1.4 zitalipwa, wakulima wadogo wakipewa kipaumbele. Mark Namaswa anaarifu.
Unajua vile.
Ukulima wa mahindi nchini umekumbwa na changamoto si haba. Bei duni ya zao na gharama ya juu ya pembejeo, nalo kuu kwa sasa likiwa kucheleweshwa kwa malipo kwa wakulima kipindi cha mwaka 2017-2018.
And as we speak, the entire 1.4 billion is now with our sister Ministry of Agriculture, who are now proceeding to commence payments.
Mwaka huu wakulima waliofikisha mahindi kwenye mabohari ya bodi ya nafaka nchini walijipata wakipambana na wale waliotajwa kuwa wakulima bandia ambao walijipatia malipo kwa njia za mkato.
These allegations were very serious and were investigated by EACC, and they were audited. These payments were audited also.
Na kati ya wakulima 1154 waliojitokeza, 1140 walijaza fomu za kukaguliwa. 900 kati yao wakaidhinishwa kwa malipo, lakini 226 bado wanachunguzwa na idara ya ujasusi wa jinai DCI.
Together with the Ethics and Anti-Corruption Commission, have been able to establish that some Kenyans were actually trying to reap where they did not sow.
Na maeneo ya ukuzaji wa mahindi, viongozi na wakulima bado wanataka mageuzi kwa mfumo wa sasa. Jumla ya shilingi bilioni 1.4 zimeelekezwa kwa Wizara ya Kilimo. Wakulima wanaodai serikali fedha zisizozidi shilingi milioni 2 wakipewa kipaumbele. Malipo yakianza Jumatatu kwenye mabohari yote 24 ya NCPB nchini. Mark Namaswa, KTN News.